نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول سبحانه: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. ويقول صلى الله عليه وسلم: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. وقال الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك: لولا أن الله عز وجل قص علينا خبر قوم لوط ما ظننت أن ذكر يعلو ذكره. Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa yule alostawi juu ya arshi wa huwa Allah, kwa kila neema ambayo kwamba ametuneemesha kwayo. Anatueleza kwenye kitabu chake, wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna aina yoyote ya neema ila neema kama hiyo haitoki kwa mwingine, inatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sifa kwa ukamilifu ni zake yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na rehma na amani zimfikie mwalimu wetu, kiongozi wetu, mbora wa kuigwa katika kila aina ya ibada, Abul Qasim, Waislamu, nimependa hutuba yetu siku ya leo tuweze kuzungumzia jambo ambalo kwamba eti leo inaonekana ndiyo ajenda ya dunia. Wala haula wala quwwata illa billah. Kitendo cha watu wa Lut, kitendo ambacho kwamba kilipatikana wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Lut, dunia ya sasa inaita kwa jina ya LGBTQ. Imefikiria dunia hapa tulipo sasa hivi, eti mazungumzo ambayo kwamba yanasumbua sana ulimwengu, eti wanaketi juu ya meza, ajenda inayojadiliwa na ulimwengu ni ajenda ya mume kujamiana na mwanamume mwenzake, ama mwanamke kujamiana na kuingiliana na mwanamke mwenzake. Twasema la haula wala quwwata illa billah. Ayuha al-ahiba, enyi ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika mada, ningependa niwe na utangulizi wa aya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inayosema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am, ulaika kal an'am bal hum adallu. Mwenyezi Mungu anatueleza tabaraka wa taala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, ama kwa hakika tumeumba moto wa Jahannam na tumeuandalia huo moto watakaoingia ndani yake ni wengi wengi katika majini na wanadamu, kwa sababu hawa majini, kwa sababu hawa wanadamu ndio waliopelekewa mitume, ndio walioteremshiwa vitabu. Hawa imeumbwa kwa ajili yao, ima pepo ama moto. Mwenyezi Mungu akasema ameuandaa moto na wengi watakaoingia ndani yake, majini na wanadamu. Kipi kitakachowapelekea waingie katika moto wa Jahannam? Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu akataja mambo matatu muhimu sana kwa huyu mwanadamu. Akasema la kwanza, lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawazingatii kwazo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hawazingatii, macho wanayo lakini hawatizami kutumia macho yao. Kisha akataja ya tatu, walahum adhanun, masikio wanayo lakini maal asaf la yasmauna biha, hawatumii masikizi yao kusikia ya haki, kusikia ya Mwenyezi Mungu, kusikia ya mtume wao sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wamekosa kujua kutumia haya mambo matatu, kwa sababu wana hizi neema tatu katika kiwiliwili chao na hawajajua neema yake, hawajajua matumizi yake, hawajaweza kuokoka iwe ni sababu ya kuelekea upande wa Allah. Haya matatu wanayo, lakini wakaelekea ndiko siko. Mwenyezi Mungu akasema hapana, hata kama walaqad karamna bani adama, hata kama tulimnyanyua mwanadamu, hata kama tulimtukuza mwanadamu, hata kama tulimpatia utukufu wa hali ya juu akawa tofauti na viumbe vyote. Mwenyezi Mungu pale katika hii aya akasema ulaika kal an'ami, hao wanadamu ambao kwamba wamekosa kutumia hivi vitu vitatu, Mwenyezi Mungu akasema hao ni kama hayawani. Hakuishia hapo Mwenyezi Mungu akasema bal hum adallu, huja wakati hayawani akawa ni bora kuliko mwanadamu. Na naam, sadaqa Allah. Ndugu Waislamu, katika hii mada ambayo kwamba tunaizungumzia, Hatujapatako katika historia ya hayawani kumwona hayawani anamwingilia hayawani mwenzake, iwe ni punda wa kiume eti anamfukuza mwanamume mwenzake, ama jogoo anafukuza jogoo, ama mbwa anafukuza mbwa. Leo imekuja katika hawa wanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwanyanyua akawafadhilisha akawatukuza. Leo imekuja eti wanajadili jambo kama hili. Sadaqa Allah, ulaika kalan'ami bal hum adallu, bali wao ni wabaya sana, bali wao wamepotoka sana, wamepindukia sana. Huja hayawani akawa ni bora kumliko huyu mwanadamu. Ayuha ahiba, fa'iruni alquluba wal asma, nitawaombeni kwa heshima na taadhima, kwa haraka sana songezeni nyoyo zenu karibu na masikio yenu, muwe hadhir, tupate kunasihiana, tupate kuelekezana, tupate kuambizana kwa hili jambo ambalo kwamba sasa hivi imekuwa ni donda sugu la kiulimwengu, jambo la LGBTQ, hasa watoto wetu wanaoinukia, hasa vijana wetu wanaoinukia. Chukueni tahadhari, hii ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wasiokuwa sisi, ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wa magharibi, ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wale ambao kwamba hawamjui Mwenyezi Mungu. Ama wewe, walillahi alhamdu, umesema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Maadamu umemjua Mola wako na una dini na una mtume wako, na haya ndiyo maswali utaulizwa kaburini. Wacha mawimbi yaje yatakapokuja, na kuna mengi yatakuja mbali na hayo mazito mazito. Wewe muweke Mola wako mbele, ewe kijana wa Kiislamu. Jua hapa duniani ni mapito. Miaka 100 inayokuja mimi na wewe hatutokuwa juu ya mgongo wa ardhi, kama vile miaka 100 iliyopita wale waliokuwepo hawapo. Na naam, mimi na wewe miaka 100 inayokuja, wengine ndio watakuwa pahala hapa, wengine ndio watakuwa wazungumzaji, wengine ndio watakuwa wasikizaji. Mimi na wewe tutakuwa tushafungasha virago, tumerudi kwa yule aliyotuleta duniani. Usije ukapotezwa imani yako, usije ukapotezwa tabia zako za Kiislamu kwa hii ajenda ambayo kwamba sasa hivi inaonekana eti ni ajenda kubwa sana duniani inajadiliwa, jambo la mume kumwingilia mwanamume mwenzake na mwanamke kumwingilia ama kujistarehesha na mwanamke mwenzake. Ayuha ahiba, jarima kama hii ilianza wakati wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Lut. Nabii Lut alitimilizwa wakati mmoja na Nabii Ibrahim, bali ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim, ni ami yake Nabii Ibrahim. Nabii Lut katika kuzungumza na kaumu yake ama na watu wake kutokana na jambo kama hili, Mwenyezi Mungu anasema walutan idh qala liqaumihi. Na Nabii Lut wakati ambao kwamba sasa hivi amewakabili watu wake katika sehemu ya Sodom iliyoko Filistini, sehemu za Sham, ni kijiji ambacho kwamba kilikuwa kimebaramia na uchafu huu. Walikuwa hawajui jambo la kuoana mwanamume na mwanamke halikuwepo kwao. Kwao ilikuwa ni jambo ambalo kwamba limepitwa na wakati. Ukitaka uonekane, naam, umeendelea. Ukitaka uonekane uko mbele, basi ni kucheze ngoma kama yao. Ni uchafu ambao kwamba ulianza wakati wake, wakati wa mtume Mwenyezi Mungu Nabii Lut. Mwenyezi Mungu akamtoa Nabii Lut aende aokoe kaumu kama hiyo, watu kama hao. Anazungumza nao wa Lut qala liqaumihi, na Lut aliposema kueleza kaumu yake, kueleza watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hivi mnafanya uchafu ambao kwamba katika historia ya dunia Haijawahi tokea uovu kama huu, uchafu kama huu. Nyinyi ndio waanzilishi, nyinyi ndio mmeanza uchafu kama huu. Innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa, hivi mnawaingilia wanaume wenzenu, eti una matamanio, matamanio yamekuzidi, yamekulemea, unastarehe na mwanamume mwenzako mbali na kustarehe na mwanamke ambaye kwamba kakunulieni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika sunna yake ameumba vitu viwili viwili. Aliumba mbingu, akaiumba ardhi, ameiumba pepo na akaumba na moto, ameumba afya akaumba na maradhi, ameumba shibe akaumba na njaa. Kuna elimu na ujinga, kuna tajiri na maskini, hakadha. Na katika hili jambo la viumbe vyake, khalaqa dhakara wal untha, aliumba mwanaume na mwanamke. Ndio maana alipokuwa anazungumza na baba yetu Adam, alimweleza ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya Adam, ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam, keti wewe na mke wako Hawa, kaeni peponi. Nani na nani? Bila shaka ni Adam na Hawa. Wenzetu wanamuita Eve, Adam na Eve. La haula! Kwa nini leo imekuwa ajenda duniani ni Adam na Steve? Mwenyezi Mungu alimweleza Nabii Adam, ya Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ewe Adam, keti wewe na mke wako Hawa, kaeni peponi. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumewaumbeni kutokana na Adam na Hawa, mmetokana na mwanamume na mwanamke. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika uumbaji wake aliumba vitu viwili viwili, na katika wanadamu aliumba mwanamume na mwanamke, wala hakuumba mume na mume, wala hakuumba mke na mke, aliumba mume na mke, kisha akaweka mahusiano baina yao kwa njia ya kuoana, aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na katika ishara na dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, amewaumbieni kutokana na nafsi zenu. Itakuwaje mtengezaji gari akutengezee kisha asijue hii gari inatumia petroli ama diesel? Itakuwaje? Na nani katuumba sisi? Bila shaka ni Allah. Ala ya'lamu man khalaqa, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi Mwenyezi Mungu atatuumba kisha akaweka hisia katika nafsi zetu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Katika matirio aliyotumia Allah kutuumba akaweka hisia kwenye nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atakosa kujua? Je, Mwenyezi Mungu atakosa kujua? Wewe mwanadamu, ili kupunguza hisia zako unahitajia nani? Leo waje watu ambao kwamba wanajidai eti wanajua haki za kibinadamu kuliko Mola wa wanadamu. Wanamtetea mtu kama huyu eti hakul insan, eti haki za kibinadamu, eti ana haki zake, awe ni mwenye kustarehe na mwanamume mwenzake dume kwa dume. Wala haula wala quwwata illa billah. Sadaqa Rasulullah, in lam tastahi fasna ma shit. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hutokuwa na haya Utakavyo, fanya utakavyo. Kuna mengine haya ya mtu itamkanya, haya ya mtu itamregesha nyuma, lakini si tabia za Waislamu, ni tabia za kimagharibi. Hapa twajaribu sana kuzungumza na vijana wetu, generation inayokuja ni katika challenges ambazo kwamba ulimwengu itakabiliana nazo. Ewe kijana, mweke Mola wako mbele, mweke Mola wako mbele, kwa sababu ipo siku utakuwa ni mwenye kuondoka juu ya mgongo wa ardhi. Naam, tizama hatari ya jambo kama hili. Kama tunavyomjua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ursila rahmatan lilalamin, mtume alitimilizwa awe ni rehma, rehma kwa viumbe vyote. Lakini huyo aliyotimilizwa kuwa rahma kwa viumbe vyote anasemaje kuhusu hili jambo? Anasema, man wajadtumuhu, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi Luti faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, mkimpata yeyote ambaye kwamba anafanya kitendo cha watu wa Lut, kitendo cha watu wa Lut, mtume wako anasema sallallahu alayhi wasallama, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamweleza wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema mtume, mkipata yeyote ambaye kwamba anafanya ushenzi kama huu, basi muweni ama waueni wote wawili, wote wawili. Haya ni katika maneno ya kiongozi wetu sallallahu alaihi wasallama. Na tizama namna Mwenyezi Mungu alivyowaangamiza watu wa Lut, maadamu walibadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, na wao Mwenyezi Mungu akawabadilishia kijiji chao. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril na Mikail na Israfil, wakaenda mpaka Sodom, katika kijiji ambacho kwamba walikuwa wanafanya uchafu kama huu. Hatimaye ilikuwaje? Walikibeba kijiji. Jibril, malaika mwenye mbawa 600, ukelele wake ni adhabu. Malaika ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamsifu, allamahu shadidul quwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunzwa na mwalimu mwenye nguvu. Jibril alikibeba hicho kijiji. Vitabu vya tarehe vinaelezea mpaka waloko mbinguni wakaanza kusikia kelele na sauti ya majibwa. Kisha Jibril akawa ni mwenye kukigeuza hicho kijiji. Wanazuoni wetu wakati walipozungumzia akipatikana mtu kama huyo auliwe kwa njia gani, wakasema waangalie katika mji jengo ambalo kwamba ni ndefu kuliko majengo yote, kule juu awe ni mwenye kuachiliwa mpaka chini na apigwe na mawe. Hii ni katika mambo hatari, ndugu zangu Waislamu, na sasa hivi ni katika ajenda ambayo kwamba eti inazungumziwa. Si hii tu hatari iliyopo, hii ni moja kati ya mengi yanayofuata nyuma. Sheria kama hii ni katika nchi ya kimagharibi inaruhusu kijana kumwoa mamake mzazi, ni haki yake, ni haki yake. Wanazungumzia masala ya haki, mpe haki yake, bisi huria, haki insania. Sheria kama hii, baba anaweza muoa binti yake. Sheria kama hii, mtu anaweza jamiana na yeyote anayemtaka hadharani, hata barabarani. Ndio maana katika nchi za kimagharibi eti ni maendeleo. Sheria kama hii inaruhusu hata kuoa wanyama. Ndio maana tunaona katika mitandao ya kijamii ndoa za kiajabu ajabu. Kuna mtu utamwona anatembea labda na jibwa barabarani, kumbe ni mume wake ama mke wake.
Khalifa wa Kibanu Umayya anasema laula anna Allah azza wa jalla qassa alaina khabara qaumi Lutin ma dhanantu anna dhakara ya'lu dhakara. Anasema lau Mwenyezi Mungu hangetuhadithia, lau Mwenyezi Mungu hangeelezea kwenye Qur'ani habari ya kaumu Lut, singedhania kabisa kama inawezekana mwanamume kumlalia ama kustarehe na mwanamume mwenzake. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani, mnaamini ni mambo ambayo kwamba ayul ahiba, akili zilikuwa nzito kukubali kwa wema waliotangulia, lakini maadamu ametaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, la khayra liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.